Diamond Platnumz ameamua kuandika ujumbe ambao unaonesha amekoshwa sana na kile ambacho amekifanya Baba Levo bungeni jijini Dodoma wakati akitoa mchango wake. Na hapa alikuwa akizungumza kuhusiana na maendeleo ya vijana, akisema kwamba vijana wanapaswa kuondolewa masharti magumu ya mikopo ili waweze kujikwamua na kuanzisha biashara zao, akihoji kwamba biashara zenyewe ili kufungua zinahitaji mtaji, zinahitaji fedha. Sasa hizo fedha wanazitoa wapi vijana wanapokuwa mtaani? Hicho alikisema Baba Levo. Sasa Diamond baada ya kuona video kutoka bungeni ameamua kuandika hivi: maono yangu juu ya vitu na watu wenye potential ni makubwa. Mwenyezi Mungu akanijalia kuona ambayo pengine wengi huchelewa kuona. Hivyo nikikwambia hii ni yenyewe, amini hivyo. Halafu kwa chini tena akaandika, Baba Levo kwa kweli unanikosha sana zaidi ya sana. Hiki amekiandika Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram katika ile sehemu ya Insta story. Sasa yeye anasema kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia kuona ambavyo wengine huwa wanachelewa kuviona. Kwa hivyo kwa Baba Levo pia kuna kitu ambacho alikiona ambacho wengine hawakukiona, na sasa chochote ambacho alikifanya kwa ajili ya Baba Levo hakijutii, isipokuwa anafurahia. Wewe binafsi unasemaje katika hili? Tupe komenti yako hapo chini.